TV Updates.
Tumekuja hapa kwa wenzetu
Na tumepata ugeni na ugeni ambao umehusisha wahandisi kutoka wakala wa barabara vijijini TARURA jiji la Mwanza, ambao hawa wametembelea na kujifunza shughuli nyingine za kihandisi zinazoendelea katika bandari ya Mwanza Kusini, sehemu ambayo teknolojia ya ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu, meli mpya inayojengwa katika ziwa Victoria, inaendelea kufanyika.
Utavione vyote haya yote unaona makorokoro utayaona. Utaona tu bomba linalotokeza tu labda linaenda kumwaga maji sehemu fulani.
Ndiyo, pengine pana swali hapa. Kwa kuonyesha matukio haya ya kiufundi mara kwa mara yanapelekea watu kudhani shughuli ya kampuni hii ni ujenzi wa meli au inasimamia tu masuala ya ujenzi wa meli. La hasha. Naomba niweke sawa hapa. Kampuni hii inafufuka na inajiimarisha zaidi sasa. Sasa serikali kupitia MSCL inakarabati na kuongeza vyombo kwa maana ya meli, lakini pia inatengeneza miundombinu saidizi wakati wote vyombo hivi vinapokuwa kazini. Hapa katika shughuli hizi Marine Services inasimamia wataalamu hao ambao wanatengeneza vyombo hivi ambavyo baada ya kukamilika vitakuwa mali ya kampuni. Vipo vyombo ambavyo tayari vipo kazini na MSCL inasimamia na kuendesha taratibu zake za usafirishaji wa mizigo na abiria, na hii ni katika ukanda wa maziwa yote makuu, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, na sasa tunaelekea kupeleka huduma katika bahari ya Hindi.
tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kujifunza miradi ya kimkakati ambayo inaendelea, hususan miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli tumejifunza vitu vingi pamoja na wenzangu. Tumeona namna serikali inavyofanya kazi, tumeona namna meli mpya inavyoundwa, tumeona jinsi Wakorea wanavyoshirikiana na wafanyakazi wa Tanzania wazawa. Lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tumekiona hapa ni namna ambapo Watanzania wenyewe ndio sehemu kubwa wanayounda hii meli mpya ya kisasa. Kwa hiyo kwa kweli tumefarijika sana na tumejifunza, na tunashauri watu wengine, taasisi nyingine za serikali, watu binafsi waje Marine. Unaomba tu kibali, unakuja, unajifunza, unaangalia nini serikali inafanya. Nashukuru sana.
Msafara wako umekuwa na watu takriban wangapi?
Kwenye msafara wangu hususan leo ni mapumziko kidogo, nimekuja na watu wasiopungua 12 na wao waje kujifunza, na wote karibu ni wahandisi, waje kujifunza waone serikali inafanya nini. Sio tu tunaangalia tu barabara, lakini kuna shughuli zingine ambazo serikali inafanya.
Sasa ukitazama hapa utaona vijiduara fulani hivi juu katika bloku hii ambayo ni bloku ya pili kutoka chini baada ya main deck iliyotangulia, kwa maana ya ghorofa ya kwanza chini maalum kwa ajili ya ubebaji mizigo. Hapo sasa ni hiyo unayoitazama ni lower deck ya accommodation, kwa maana ya sehemu ambayo sasa inaanza kusukwa kwa ajili ya kukaa abiria. Zipo nyingine ambazo ni mbili zitafuata juu mara baada ya hii lower deck. Sasa tayari block 14 zimekwisha pandishwa hapa juu ya kielezo hiki. Na sasa labda pia nikukumbushe tu nini hasa kazi ya chelezo hiki. Mara nyingi watu wanauliza chelezo hiki nini hasa kazi yake. Sasa nikukumbushe tu, tazama hapa. Hiki ndicho kitanda kilichobeba meli hii katika ujenzi huu. Kimetengenezwa maalum kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa meli hii, lakini pia ni muundombinu wa kudumu ambao utatumika kama kitega uchumi kwa serikali kupitia taasisi inayomiliki. Sasa meli hii ikiwa tayari itaseleleshwa hadi kule unapoona alama kama kitu kinaelea hivi. Ni mita takribani 70 kutoka hapa chelezo kilipo kwa sasa hadi hapo hapo ambapo pana urefu wa kina mita 6 kwenda chini. Pale ndipo pana kina cha maji stahiki cha kuichukua ama kuishusha meli kuingia katika maji. Kuanzia hapa hadi kule kwenye alama, maeneo hayo yote yana reli kama unavyotazama hivi. Na kwa sasa tumeweka vizuizi wanaita stopper, ambazo zitakapoondolewa basi chelezo kitakuwa na uwezo wa kusogea. Stopa hizi ama vizuizi hivi vinasaidia kwa sasa hivi kukifanya chelezo kisiyumbe kwenda mbele wala nyuma kulingana na uzito wa mzigo uliobeba. Sasa mara baada ya kumaliza shughuli ya utengenezwaji wa meli hii ikiwa juu ya chelezo na kubaki shughuli ambazo zinapaswa kufanyika meli ikiwa ndani ya maji, basi hizi stopa zitaondolewa hapa na chelezo chetu kitasogea kutoka sehemu moja hadi usawa wa mita 70 kule ili kuweza kuifanya meli yetu kuweza kuelea. Hapa mtazamaji, zimelala bilioni 36 kwa ajili ya kusuka muundombinu huu hapa hadi kule chini. Sasa hii ndio kazi yake kuu chelezo, kupandisha na kushusha meli wakati wa kuundwa ama kutengenezwa.
Tumebahatika kupata ugeni kutoka TARURA. Ni wahandisi wa TARURA wamekuja kujifunza na kuona maendeleo ya ujenzi huu, na nimeweza kuwaeleza namna meli hii ilivyoanza kujengwa kuanzia chelezo na meli yenyewe. Kimsingi nimewaeleza na mifumo mbalimbali ya meli hii itakavyokuwa, lakini pia nimewaeleza na abiria watakaokuwa katika meli hii, ikiwa kwamba kuna economy class watakuwa abiria wangapi, na business class watakuwa abiria wangapi, na daraja la kwanza watakuwa abiria wangapi, daraja la pili watakuwa abiria wangapi, na vyumba vya VIP vitakuwa vingapi, lakini pia na vyumba vya hawa wanaitwa executive, ambapo hata mawaziri nani wanaweza kaingia humo, wakurugenzi mbalimbali navyo vitakuwa vingapi. Kwa hiyo lakini pia kingine ambacho tumeweza kuona ni kwamba meli hii itakapokwisha itakuwa na ya namna gani. Wamefurahi sana nilipoeleza kwamba meli hii itakuwa na uwezo pia mtu anakodi eneo fulani na anafanya sherehe yake au harusi katika meli hii kwa gharama ambayo sio kubwa sana, maana anaweza akalipia tu vyumba na akalipia sehemu fulani akaenda mpaka Bukoba na baadaye akarudi hapa na harusi yake ikawa imekwisha vizuri. Wamefurahi sana kwa hilo na wengi walipenda sana kwamba kumbe hii sasa tutabidi tuitangaze. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na litaweza kuipa kampuni yetu mapato. Lakini pia tumewashauri wahandisi wa namna hii wanapotaka kujifunza wasiishie tu hapa, wakati mwingine wapande katika meli yetu hata Victoria, waone kule sasa, wajue ndicho kitakachotokea huku au hiki cha huku kitakuwa ni zaidi. Wamesema watapanga safari moja kuweza kujiunga na hiyo safari. Asante sana.
Asante sana. So, basi kwa leo nahitimisha hapa. Niliona nirejee kidogo kuelezea nini hasa kazi ya chelezo. Jina langu naitwa Edmond Rutajama na hii ni Meli TV. Meli TV.